Imenipa faraja sana na kuona jinsi gani timu hizi zinazoendeshwa na viongozi walioaminiwa na Mheshimiwa Rais zinafanya vizuri. KMC kama mlivyoona sio timu ya kudharau, wameonesha kiwango kikubwa sana cha mpira na sisi tuko nyumbani na sisi pia tumeonesha kiwango kikubwa sana cha mpira, lakini naweza nikasema kwamba Yanga ndugu zangu walishindwa kuwasimulia, yani Geita Gold wako. Wangewasimulia hawa watoto wa KMC wa mkurugenzi mwenzangu, nadhani wangeweza kutuelewa Geita Gold wako, kwa sababu wanachukulia ile picha walotufunga kwao basi watakuja kutufunga na kwetu. Kwa kweli matokeo haya yamenipa sana moyo na naona nina wajibu sana wa kukuza vipaji vingi vya wanageita viweze kuingia kwenye ajira sio rasmi ya hii Geita Gold ili kuipunguzia serikali mzigo. Na haya matokeo ni mwanzo wa matokeo mazuri mengine. Yaani mwisho wa matokeo haya ni mwanzo wa matokeo mazuri mengine, kwa sababu tumeshasema hapa Nyankumbu ni machinjioni. Aje Simba, aje Yanga, aje KMC, aje Mbeya Kwanza, hatoki mtu. Na sisi tunataka nafasi ya tatu katika ligi kuu hii. Nafasi ya tatu ni ya kwetu. Tumeazimia hivyo. Tayari shaka vitaru, vijana wakimaliza msimu wakati wanapumzika kwenda msimu wa pili wataingia machimboni. Kwa kweli liliniumiza kwa sababu nilionekana kwamba wenzetu walikuwa wamejipanga na sisi tulikuwa na makosa mawili matatu ambayo yale makosa yamekuja kuwa kama msingi wetu wa kufanya vizuri, kwa sababu tuliangalia wapi tumekosea, nini tunatakiwa turekebishe, na mwisho wa siku timu kama ulivyoiona ndugu mtangazaji imeimarika sana kwa kiwango kikubwa mno. Ukitoa Simba na Yanga, next team ni ya kwetu kimsingi. Kwa kweli Geita Gold muitarajie misimu mingi sana ya Tanzania Premier League, kwa sababu ndio imeingia ligi kuu mwaka huu na inaendelea kuendelea kuchukua mafunzo kutokana na yale makosa yanayofanya katika mapambano haya ya ligi kuu na kujiimarisha zaidi. Na naomba niwaambie wa Tanzania, mpira wa Tanzania waache yale mawazo kwamba mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Wakija siku moja waseme serikali ikaamua au vyama vya siasa vikaamua, yani vyama vyote vikaamua kwamba Simba na Yanga tuivunje, wataona timu zingine zinavyofanya vizuri. Mpira wa Tanzania sio Simba na Yanga. Mpira wa Tanzania na timu zingine ambazo nazo zinatamani kushika haya majina ya Simba na Yanga. Kwa hiyo yakipewa nafasi, yanapopewa encouragement, wanaweza wakafika mbali zaidi. Na naona soka la Tanzania na kuchezesha wachezaji nchi za watu linakuja pale mabadiliko yatakapoamua kufanyika, na sisi ndio kuyafanya kimsingi. Ni uwanja wa nyumbani, nimeshasema, nimetangaza rasmi. Uwanja wa Nyankumbu ni machinjioni. Wanaopigwa leo wanatamani wakawadisia na wajao, kwa sababu dozi ile ile, wagonjwa tofauti.
Inatosha mkurugenzi.